Mechi zake. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Simba Sports. Mnyama ameshinda. Anatusindikiza vyema kabisa kwenda kuchukua ubingwa wetu. Tunaposema kila mtu ashinde mechi zake, tuna maana. Kwa hiyo mnyama anatuskoti sisi kwenda kuchukua ubingwa. Safi sana, safari yake ni nzuri. Anaonyesha ni kiasi gani yuko na sisi bega kwa bega mpaka tunachukua ubingwa. Watu wa maana sana hawa.
Anasema ishi mpaka ishe.
Yes, na wanasema sio wao. Sisi tunasema aibu wataona wao. Aibu mtaona nyinyi. Aibu mtaona nyinyi. Na wanasema mjue kwamba Young Africans ni timu kubwa kwenye nchi hii. Imefanya usajili vizuri. Umeelewa bana? Na mpaka sasa hivi tunaendelea kusimama kwenye alama mbili. Mtakuja kunikumbuka maneno yangu. Hizi alama mbili sitamani kuona Simba anapoteza mchezo hata mmoja. Aendelee kushinda na sisi tuendelee kushinda ili tutakapofika mwisho wa ligi twende tukashangilia ushindi wetu, kombe letu kwa mara ya tano mfululizo ambalo atakuwa ametukabidhi Simba Sports kwenye mikono yake. Simba Sports ndio atakuwa ametukabidhi kombe hili kwa tofauti ya alama mbili. Ikumbukwe alama mbili, nani katupa alama mbili? Tumepewa na Simba pale Amani, tumepewa na Simba pale Meja Jenerali. Alama ngapi? Tunataka tuende nazo moja kwa moja hizi mpaka mwisho, ili Simba akatukabidhi tena kwa mara nyingine. 2021 Simba alitukabidhi kwa alama moja. Msimu ule maliziko wa juzi ule pale katukabidhi mwenyewe Benjamin Mkapa. Tunataka na msimu huu Simba tukabidhi mwenyewe kombe kwa mikono yake. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kombe la shirikisho ni kombe la kushirikiana. Kombe la muungano ni kombe la watu walioungana. Kombe la NBC ni kombe la Young Africans. Halina watu wa kushirikiana.
Hebu iweke sawa.
Iweke sawa. Nairudia tena. Na hii muifuatilie vizuri.
Ndio.
Kombe la shirikisho maana yake ni kombe la kushirikiana. Anashirikiana na Azam huko Pemba. Kombe la muungano ni kombe la watu walioungana Zanzibar na Tanzania bara na Zanzibar. Analo Simba hili. Yeye anachukua kombe la kuungana. Azam atachukua kombe la kushirikiana. Sisi tunachukua kombe la NBC ambalo halina collaboration, halina combination, halina kitu chochote, ni la Young Africans. Tangu benki imeanza kutoa lile kombe, chini huku kuna kalikagueni kuna nembo ya Young Africans. Tutalichukua mpaka ardhi ipande na ishuke.
Sasa kapteni, tuzungumzie vita ya ufungaji bora. Faisal tunamuona naye achoki. Lakini tumeona Starboy Okello. Lakini pia hapo hapo kuna maneno ya MVP anaweza kupatikana katika watu wawili.
Mimi nikwambia kitu kimoja. Kwanza nimefurahi kuona kwa mara ya kwanza katika msimu huu tunapata attitude. Tumekuwa tukifunga magoli mengi, lakini mechi ya leo, mechi ambayo ilikuwa ina hofu sana, lakini imeweza kutupa magoli mengi ambayo amefunga Allan Okello. Ni uwezo mkubwa sana ambao ameonyesha Allan Okello. Na mimi niseme aliyemleta Allan Okello, hakika kila mwana Yanga anapaswa kumwombea dua ili siku ya mwisho Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema na ampe pepo. Naamini kabisa pepo yake ipo. Allan Okello moja kati ya wachezaji ambao huwezi kuwafananisha na watu wa ajabu ajabu. Allan Okello unamfananisha na nani? Allan Okello mmoja unampata Elie Mpanzu karibia 16 hivi. Yaani wakina Elie Mpanzu, mimi nakwambia Allan Okello mmoja. Allan Okello mmoja Chama 10, Elie Mpanzu 16.
Hiyo ina maana gani?
Maana yake ni kwamba uwezo wake ni mkubwa. Mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo, uwezo wake ndo kama huu. Sheme, nataka nikwambie kitu kimoja. Hili kombe la NBC sisi hatuwezi kuliacha kwa sababu kwanza tungewaachia Simba wakalichukua, tungewaachia, lakini tumeshindwa kuwaachia Simba kwa sababu Allan Okello tutamwambia nini? Shabalala tutamwambia nini? Depo tutamwambia nini? Damaro tutamwambia nini? Hawa ni wachezaji ambao wamekuja juzi, hawajawahi kuonja radha ya kombe, si ndio? Sasa sisi tumeshachukua sana, lakini kwa sababu Shabalala hajalichukua, Depo hajachukua, Allan Okello hajaonja radha ya paredi. Kwa hiyo tunalichukua kwa sababu ya hao watu wanne: Depo, Shabalala, bwana Okello na wengine wote walisajiliwa dirisha dogo. Hilo ni kombe lao tunawapa.
Kauli yenu imezua utata. Kauli ya kusema kwamba mtawasapoti Azam.
Yeah.
Ni kama watani wameona kama sasa mnaenda kuharibu mpira.
Sio kuharibu mpira. Huu ni utani wa jadi. Simba na sisi ni watani wa jadi. Mimi siwezi kumsapoti Simba kwenye mbio yoyote. Yaani furaha yangu ni kuona Simba anakuwa anateseka. Yaani mashabiki wa Simba wengi ni rafiki zangu, lakini furaha yangu ni kuwaona pale timu yao inacheza wapate tabu. Wao wakiwa wanaumia mimi nasikia raha. Kwa hiyo sisi tumewaambia Azam tuko na nyinyi tarehe 4 siku ya fainali, na nikuhakikishie tayari majeshi yanaanza muda sio mrefu kuelekea Gombani Pemba. Tunakwenda Ajili ya kuhakikisha Azam FC anachukua, na ndio maana nimewaambia Simba vitu watakavyochukua msimu huu ni lile kombe la kina mama ambalo wamechukua Simba Queens, na kombe lingine ni lile la kuungana, watu walioungana Tanzania bara na visiwani. Hilo ndio kombe ambalo Simba atalibeba msimu huu, pamoja na kujitutumua kote, Elie Mpanzu Kibisawala, sijui nani na nani. Kombe mtakalolibeba ni kombe la kuungana, yani muungano, na kombe la kina mama Simba Queens. Hiyo ndio mtakayoipata.
Lakini kapteni, ikibidi mshinde nyinyi ili mkakopesha na Simba.
Ibidi
mshinde nyinyi pale na Azam, mfunge Azam ili mkacheze na Simba.
Sisi hatutaki makombe ya kushirikiana. Kombe la shirikisho maana yake nini? Maana yake ni kombe la kushirikiana. Sasa sisi tunalitaka la kushirikiana, sisi hatulitaki. Wakalichukua wao. Azam ndio atalichukua, Simba atachukua muungano.